Katoliki limesema uchaguzi hauwezekani kwa sheria hizi, na likasema muda upo wa kutosha. Wamempiga mpaka padri. KKKT imesema hivyo, Shura Maimamu Waislamu wamesema hivyo, Mzee Butiku amesema hivyo, Mzee Warioba amesema hivyo. Wanaosema uchaguzi unawezekana hivyo tu ni wale ambao wamenunuliwa na CCM na CCM yenyewe. Nyie Hai mnasemaje? Nyie Hai mnasemaje? Nyie mnasemaje? Nyie mnasemaje? Wangapi wanaunga mkono msimamo wa chama chetu? Nyosha mkono tuone. Nikisema no reforms, mnasema no election. Hai, no reforms haitoshi, no reforms. Haiwezekani uchaguzi kwa njia hizi. Haiwezekani mechi inachezwa Simba na Yanga alafu refari anakuwa Haji Manara. Hiyo mechi itakuwaje ndugu zangu? Niambieni wenyewe. Mtu atachezewa faulu katikati ya uwanja, Haji atasema ni penalty. Uongo kweli? Au inawezekanaje Ahmed Ally awe mshika kibendera kwenye mechi ya Simba na Yanga? Offside zote atasema ni magoli. Uongo kweli? Tena atamwambia mshambuliaji wao, we kaa kule kule, subiria mpira uje, funga tu. Uongo kweli? Leo wanataka twende kwenye uchaguzi ambao Omari Ramadhani Mapuri, katibu mwenezi wa CCM, ni mjumbe wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Sisi Chadema tumekuwa wajinga? Mimi wanasema tunaogopa uchaguzi. Mimi nimekuwa mbunge, nimekuwa mbunge mimi. Mimi najua utamu wa kuwa mbunge. Mimi nimekuwa diwani nikiwa mwanafunzi wa chuo kikuu. Naogopa uchaguzi mimi? Huyu Boni amekuwa meya, anaogopa uchaguzi. Tena watu waliotoka kwenye chama chetu eti wanasema kule wamebaki wajinga tu, wenye akili tumeondoka. Mtu ambaye hajawa kwenye kundi lote lile, mmoja tu ndiye amewahi kushinda ubunge. Nobody knows what it takes kushinda ubunge. Hata udiwani, kuna mtu amegombea miaka 20 hajawahi kushinda, leo ametoka Chadema anasema atashinda akiwa Chaumma. Wamejisahau. Walikuwa wanashangiliwa wakiwa Chadema. Na juzi nilitoa mfano nikasema kuna yule punda aliyembeba Bwana Yesu wakati anaingia Yerusalemu, watu wakatandika matawi na kanga wakamshangilia, akafikiri anashangiliwa yeye, kumbe alikuwa anashangiliwa aliyembeba. Wale wanafikiri walikuwa wanashangiliwa wao, kumbe ilikuwa inashangiliwa Chadema. Waje hapa peke yao waone. Haiwezekani tufanye siasa za ujanja ujanja, uongo uongo na uhuni uhuni. Tunataka siasa za kweli za mabadiliko ya nchi hii. Tuungeni mkono kipigania.